Pro.
Mapenzi chenga yakikupiga unasarenda. Wengi wakipendwa wanasahau kuna kutendwa. Mapenzi chenga yakikupiga unasarenda.
Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji ambao unatazama rasmi kupitia mitandao ya kijamii? Bwana, leo tuko live maeneo ya Buza Kipela. Bwana, hii inaitwa Baba Barber Shop. Bwana, kwa mitindo yote ya nywele ambayo mtoto wa kiume anataka kushine, bwana njoo Baba Barber Shop ujipatie huduma hii bora na bei kwa bei nafuu zaidi vile vile. Bwana, hapo kuna wanyamwezi wawili ambao wametulia. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawa. Bwana shwari. Bwana, kwa mpenzi ambaye ananitazama, bwana, kuna mwamba pembeni yangu, unaweza kwa mtu ambaye ananifahamu utakuwa ushamjua ni nani ambaye ninamzungumzia. Bwana, jamaa anafanya vizuri sana katika tasnia ya music, kuzingatia Bongo Flava, anafanya vizuri na leo tunakuja kutambulisha cover fulani ya nyimbo ambayo ameifanya. Kama unaweza kujua kwenye beat kuna ngoma ya Rayvanny Naogopa. Bwana, mwamba hii alifanya vizuri. Unataka kumjua mwamba ni nani? Bwana, soon turejee hapa. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Shwari. Bwana, kwa wale wasikufahamu na wanakufahamu unaweza kujitambulisha zaidi ili kwa mapendekezo ya kujua zaidi.
Kwa majina naitwa Dainamiki Classic na ni msanii wa kizazi kipya cha Bongo Flava. Kwa wale ambao wanijui nadhani watanifahamu kupitia hii jina.
Okay, kuna event gani ambayo leo inaendelea mpaka kiasi kwamba tuko kwenye interview kama hii na ukizingatia kwamba kuna vitu vingi umevifanya?
Cha kwanza ni furaha kubwa sana kwangu kwa sababu inapeleka watu wengi sana kunifahamu zaidi.
Okay, nazungumzia kwamba kuna cover fulani umeifanya YouTube ya Rayvanny Naogopa ambapo kwenye beat sasa hivi inatumbuiza. Bwana, cover imefanya vizuri kiasi cha kwamba watu wengi wameipokea. Na kwa kitu gani umefarijika kusikia kwamba cover kama cover na unategemea kufanya cover zingine tofauti na hii aliyofanya Rayvanny?
Cha kwanza ni wazo kubwa ambalo alinigea ni producer mwenzangu. Nikaona ni nzuri, ikabidi nifanye na kweli nimefanya, naona watu wamepokea vizuri na wategemee zingine ambazo zitakuja, najua zitakuwa nzuri zaidi ya hii.
Okay, kwa wale ambao hawajapata bahati bado kuisikia hiyo cover, nataka leo live kupitia hapa Baba Barber Shop waisikie hiyo cover ambayo ulioimba na umefanya vizuri zaidi.
Yeah. Mapenzi chenga yakikupiga unasarenda. Wengi wakipendwa wanasahau kuna kutendwa. Mapenzi chenga yakikupiga unasarenda. Wengi wakipendwa wanasahau kuna kutendwa. Hey, wapi mkandarasi wa moyo, ukuta wa mapenzi unabomoka. Kinachoponza wengi ni moyo, wakikalia kutikavu wanadondoka. Wapi mkandarasi wa moyo, ukuta wa mapenzi unabomoka. Kinachoponza wengi ni moyo, wakikalia kutikavu wanadondoka.
Bwana, fresh fresh sana ambao umefanya kitu kizuri zaidi kiasi cha kwamba kila mtu amekipenda. Bwana, kuna mwamba hapa pembeni yangu hapa. Bwana, mambo vipi?
Ah, poa poa.
Kama kawa. Bwana, kama ukiwa kama mshikaji wa Dainamiki Classic, bwana, umesikiza cover, unampa shavu jamaa, unampa asilimia ngapi kwa kitu alichokifanya na umesikiza ngoma live hapa?
Da, huyu mwanetu mimi nampa asilimia 100 100. Maana najua na kwa kifupi hapa kitaa kidogo anasumbua. Na hata kama popote alipo Rayvanny kwa mambo anayofanya mdogo wetu, yani angemshika mkono. Yaani anajitahidi kwa kifupi na ampe kampani yake kama kweli kasikia vitu kama hivyo.
Na wengine anataka kumwambia kwamba ongeze kwenye muziki wake ili aweze kufika juu zaidi.
Yaani hapa juhudi na bidii na azidi kujituma kwenye muziki wake, na maana ni Mungu atamshika mkono na hatamwacha mbali.
Ukirudi kwa Dainamiki Classic kwamba watu ambao wanakufuatilia wanataka kufuatilia katika mitandao ya kijamii, unatumia mitandao gani na mitandao gani ambayo unaweza kutaja, na vile vile watu ambao wanahitaji show, labda kupiga show, unaweza kujitambulisha, ndio fursa ndio kama hii, unaweza kutaja namba zako za simu na mitandao ya kijamii ambayo unapatikana vile vile zaidi.
Kwa YouTube natumia Dainamiki Classic, ila kwa Kiswahili, na pia ukija Instagram Dainamiki Classic, Facebook Dainamiki Classic, na pia kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na mimi moja kwa moja, namba yangu ni 0765159897. Hiyo unaweza ukanipigia kwa muda wowote unaotaka wewe na tukaongea fresh.
Okay, chupa kama hiyo tumeiona ipo YouTube pale music, lakini tunataka tutegemee chupa kali ya nyimbo hii cover ya Rayvanny. Tutegemee lini chupa inaweza kureleasiwa kwenye mitandao ya kijamii?
Nadhani hii Jumatatu na nadhani wiki inayokuja itakuwa fresh, itakuwa tayari na nitaiachia.
Ndani ya director gani ambaye atafanya hiyo chupa?
Director kwa sasa hivi siwezi kumtaja ni nani, lakini nadhani atakayefanya atakuwa vizuri tu na nitamtaja siku hiyo naiachia video.
Okay, kwa wale watu wanaokufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, wategemee nini mwaka huu 2021 kutoka kwako kikubwa au juu ya project zako ambazo unazifanya za music?
Baada ya kuachia hii video kuna ngoma nyingine tena inakuja, na hiyo nitaiachia moja kwa moja na video. Nadhani hiyo itakuwa ni surprise kwao, kwa sababu hata wenyewe wameni surprise. Sikutegemea kwamba wataipokea kihivi, unajua. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeona kwamba wamekipenda, inabidi na mimi niwaletee surprise kama hiyo, ni nzuri sana.
Gani ambacho kikuunganisha mpaka kufanya show maeneo mbali zaidi Njombe, ukizingatia wewe ni mkazi wa Dar es Salaam?
Na kikubwa naona ni interview ambazo nilikuwa nazifanya hapo mara kwa mara, na pia watu ambao wananifuatilia Instagram yangu, na baada ya kuona nafanya vizuri imebidi waniunganishe pia niende kufanya maajabu kwa Njombe.
Okay, umefanya nyimbo nyingi wewe kama wewe, lakini soon tunataka tutegemee kwamba ufanye wewe collab ya msanii yoyote ambaye unamkubali, kiasi kwamba wasanii kama wasanii wakishirikiana wanafanya kitu kizuri zaidi. Wewe una project gani kufanya kitu kizuri na msanii mwenzako kama project?
Project zipo tena nyingi tu, lakini nadhani baada ya kuachia hii surprise ambayo nimeweka wataijua ni project gani ambayo inakuja.
Okay, sawa. Bwana, kwa mpenzi ambaye anafuatilia, bwana, niko na Dainamiki Classic, bwana, tuko maeneo ya Buza Kipela, hapa ni Baba Barber Shop. Nyuma ya kamera tuko na brother Amani. Bwana, kwa mtu ambaye anifahamu kwa jina la Mussa Designer, Zeladi hii ya Mnyamwezi ambaye yuko Buza Kipela, na tuko na interview na mwanangu Dainamiki Classic hapa.
Hata akili yangu.
Bwana mwanangu.
I swear she dey make me go crazy. Tena nife mapema, naogopa, hai, naogopa, naogopa kwenye safari ya mapenzi mimi sihusiki, ninaogopa.